Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Watazamaji wapendwa, tumezungumzia kuhusu Uislamu kama dini kamili inayotakiwa watu waelewe kwa ukamilifu wake. Kwenye kipindi chetu hiki Ufahamu, leo tutazungumzia ya kwamba dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini inayoendana na fitra, maumbile ya huyu mwanadamu au jinsi alivyoumbwa huyu mwanadamu kwa akili yake na moyo wake na kiwiliwili chake. Na lengo ni moja tu, kwamba isije dini ya Mwenyezi Mungu na sheria zake ikawa iko against vile mwanadamu alivyoumbwa, kwa sababu hilo litaleta kwa huyu mwanadamu uzito wa kuamrishwa asiyoweza kuyafanya kutokana na maumbile aliyonayo, au kukatazwa mwanadamu huyu mambo ambayo kimaumbile yake yeye hawezi kuyaacha mambo kama yale. Ndipo ikawa dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda sambamba na vile alivyoumbwa huyu mwanadamu. Yani huwezi ukapata katika sheria ya Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jal ameamrisha jambo ambalo mwanadamu huyu hawezi akalifanya, au amkataze jambo mwanadamu ambalo hawezi akaliacha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Qur'an, faaqim wajhaka liddin, elekeza uso wako ewe Muhammad katika hii dini. Yani fanya, tekeleza hii dini kama anavyotaka Allah Azza wa Jalla kwa ikhlas. Na ametaja uso kwa sababu unapoelekea uso ndipo mwili wote utakapoelekea. Faaqim wajhaka liddini hanifan, tena ukiwa wewe umemtakasia Mwenyezi Mungu ibada, wala usende katika kuabudu visivyokuwa Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Tena ujue Muhammad kwamba hii dini ambayo sisi tutakuamrisha wewe uelekeze uso wake kwake kwa njia ya ikhlas na kumwelekea Allah, ndiyo dini ambayo Allah akamuumba mwanadamu na maumbile ya kwenda sambamba na dini hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuumba na ghariza ya kutamani, basi anakupa na njia kuitekeleza ile ghariza yako kwa njia inayofaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kufanya jambo ambalo amekuumba na wewe na nafasi na uwezo wa kulifanya lile jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, kwenye ambapo kuna maumbile ya mwanadamu kuhuzunika kwa takalomfika, basi ahuzunike au aliye na dini haimlaumu. Katika jambo ambalo mwanadamu kaumbwa kulifurahia kwa njia bora na ya halali kabisa, basi afurahie na dini haitomlaumu. Huwezi ukaenda ukalia harusini na huwezi ukaenda ukacheka matangani. Lia unapofiwa, wala dini haiwezi kukulaumu kwa kuwa wewe mbona walia, ndivyo ulivyoumbwa kusikitika na kulia unapofiwa. Na huwezi Mwenyezi Mungu akakutia katika lawama unapofurahi wakati wa harusi, kwa sababu umeumbwa kufurahi katika jambo kama hilo. Kwa hiyo dini yetu ni fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah. Huwezi kupata kumebadilika maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu maumbile yake ni yale yale yaliyoumbwa na Allah. Hatokuja kuumbwa kinamna nyingine aonekaniwe yuwalia kwenye furaha ama yuwacheka katika huzuni. Wengine wataniambia mbona tumewaona watu wakicheka kwenye huzuni? Naam, huzuni zikizidi sana mtu hucheka kwa machungu, na vile vile furaha ikizidi sana mtu hulia kwa furaha. Lakini tutasema ni kilio cha furaha, hatusemi ni kilio cha huzuni. Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndio dini iliyonyooka iliyo sawa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Dini hii haikuja ni pingu kwa wanadamu. Dini hii haikuja ni against ya mwanadamu kwenye maisha yake ikamfunga kila mahali. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kawaumbieni nyinyi Mwenyezi Mungu vyote vilivyo katika ardhi, vyote ni vihalali. Vya haramu Mwenyezi Mungu anakuja kubainisha, hili msilifanye, hili msikurubie, litawatoa katika hali ile anaowataka nao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo ndugu zangu, moja katika ufahamu ya dini yetu ni kwamba dini yetu inaendana na maumbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.